Yeah, leo ni siku nyingine nikiwa na info za kijanja ambazo zinazidi kufanya vizuri Tanzania, Bongo Tanzania. Mimi nilipota wako Ngovi The Don Steven Ngovi nikiwa natilika hapa kwenye mic za Top Level TZ, na leo ishu kubwa ni ishu ambayo inamhusu mwanamuziki wa Bongo Tanzania, mwanamuziki mkongwe na ambaye amefanya vizuri miaka mingi sana kwenye muziki industry ya Bongo Tanzania, na hapa namzungumzia King Kiba, ALIKIBA. ALIKIBA ni mwanamuziki ambaye huwa watu wanamjua, kawaida yake ya kutoa ngoma huwa anatoaga ngoma moja moja sana kwa mwaka, na mwaka 2019 kidogo alijitahidi, alitoa ngoma kama mbili vya utatu. So issue ambayo inaendelea sasa hivi kwa mwanamuziki ALIKIBA ni kolabo yake na mwanamuziki mkubwa duniani, mwanamuziki ambaye anatokea nchini Marekani, mwanamuziki ambaye ana mbwembwe nyingi sana na matukio mengi sana, ambaye alishawahi kufanya vitu vingi sana katika maisha yake ya mziki na ustaa wake, pengine tofauti na mziki wake. Pia chengine ni vile watu ambavyo walikuwa wakizungumzia kwenye media, wakimzungumzia kwenye mitandao kutokana na tabia zake, uvaaji wake, mambo yake ambayo anafanya. Hapa namzungumzia mwanamuziki Rihanna ambaye anatokea pale nchini Marekani. So inasemekana kuwa ALIKIBA ana ngoma amefanya na mwanamuziki huyu mkubwa kabisa duniani Rihanna, na kitu hicho bwana kimethibitishwa juzi, au alithibitisha mwanadada Diva, ambaye Diva ni mtu ambaye anamsapoti ALIKIBA kwa asilimia kubwa sana, na huwa hafichi hisia zake za kumpenda na kumshabikia kabisa ALIKIBA, na ndo mtu ambaye yeye binafsi anasema ndo mwanamuziki ambaye anamkubali Tanzania na ndo king wa Bongo Flava Tanzania. So Diva mpaka kuongea kitu kama vile ama kuandika katika ukurasa wake wa Instagram inamaanisha kuwa ana uthibitisho na ana vitu vyote ambavyo vinaonyesha kuwa kolabo hiyo ipo na tayari imefanyika, kwa sababu Diva ni mwanamuziki, ni mtangazaji ambaye anatokea CMG, na CMG ni watu ambao wako karibu sana na mwanamuziki ALIKIBA, na kwa hiyo vitu vingi ambavyo vitakuwa vya ALIKIBA wao watakuwa wanavijua na watakuwa wanavipata kwa urahisi, kwa sababu na ushikaji wa media hiyo, watangazaji wa media hiyo na mwanamuziki ALIKIBA. So labda tutegemee vitu vingine tofauti sana kwa mwaka 2020. Labda ALIKIBA atakuja kuanza mwaka 2020 kwa staili ya tofauti. Tutegemee kuona kolabo, mashabiki ambao wanampenda ALIKIBA walikuwa wakimiss kuona ALIKIBA akivuka zaidi nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika. Baada ya mpinzani wake ambao wote wako kwenye industry moja, namzungumzia DIAMONDPLATNUMZ, kufanya kolabo na wasanii wakubwa akina Omarion, akina Rick Ross, Ne-Yo. Watu wakaanza kusema ALIKIBA inakuwaje, mbona mashabiki wako unatuangusha? So labda ALIKIBA alikuwa anasubiri time mwafaka ya yeye kuanza kufanya kazi na wasanii hao ambao mashabiki wake walikuwa wakiwahitaji zaidi. Nazungumzia ALIKIBA na Rihanna, anategemea kuona kitu kikubwa sana kikifanyika ama kolabo kubwa sana ambayo itakuja kutikisa Afrika na dunia kwa ujumla kutokana na sauti zao hawa wasanii wawili. Namzungumzia ALIKIBA, ni mwanamuziki ambaye ana sauti nzuri na watu wengi huwa wanathibitisha uwezo wa sauti ya ALIKIBA kuwa na uwezo wake wa kuimba. Hata mtu ambaye anamchallenge sana kwenye game, namzungumzia DIAMONDPLATNUMZ, huwa mara nyingi sana huwa anasema kuwa ALIKIBA ni mtu ambaye anamkubali na ALIKIBA ni mtu ambaye anafanya mziki mzuri, na hata Diamond ameonekana mara kadhaa kadhaa akiwa anaziimba nyimbo ambazo amezifanya ALIKIBA. Na Rihanna pia ni mwanamuziki ambaye nadhani wengi na dunia wengi tumemtambua kutokana na uwezo wake wa kufanya kazi, uwezo wake vile anavyojua kuimba na anavyojua kubadilika, sababu ni mwanadada ambaye ana uwezo wa kubadilika staili tofauti tofauti, ana uwezo wa kuchange sauti yake, kuibadilisha vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo hapa tunategemea kuona kitu kikubwa sana ambacho kitakuja kufanya na hawa wasanii wawili Bongo Tanzania.
So this time 2020 tutegemee vitu vikubwa kutoka kwa ALIKIBA, kwa sababu ilikuwa ni homa ya mashabiki wengi sana kuona kolabo za ALIKIBA, kwa sababu tumeona akifanya kolabo sana za kibongobongo na wasanii wa kibongobongo. Watu wasema ni aje kila siku tunarudiana tu na kina Christian Bella mara kila siku tu hivi inakuwaje mzee, tunataka kuona ukivuka mipaka. So kwa muda fulani akastua kidogo, akafanya collab na mwanamuziki wa Nigeria, alifanya na MI, akaja akafanya nyimbo nyingine na Patoranking, lakini mashabiki walikuwa kama hawajaridhika hivi, wanataka kuona ile power ambayo kama anaionyesha DIAMONDPLATNUMZ, ile nguvu ile ya kutafuta collab za kimataifa, na ALIKIBA naye aiwekeze kwenye mziki wake. So majibu yote ya ALIKIBA kutusua katika anga la kimataifa ya mziki wa Bongo Flava, Bongo Tanzania, kuipeleka mbali zaidi, kuipeleka duniani tunasema. Sasa hii ni balaa nyingine, maana King Kiba kama ninavyomjua huwa sauti yake haiwezi kumwangusha mtu, na wanakutana watu ambao wote wanajua mziki vizuri, hamna janja janja mzee, wote wanajua kufanya mziki vizuri, wote wanajua kuimba vizuri. So ALIKIBA tutegemee vitu vikubwa sana kutoka katika kolabo yao hiyo, yeye na Rihanna. So hii ndio info ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo ambayo inamhusu mwanamuziki ALIKIBA. Ili uwe wa kwanza kufuatilia habari zetu, basi endelea kutufuatilia, subscribe kisha bonyeza kengele hapo ili uweze kupata info zote kwa wakati, notifications zote uweze kuzipata kwa wakati zaidi. Hii ni Top Level TZ, mimi ni Steven Ngovi, endelea kuwa nasi. I love you.
Yep. Yeah. Ule ugonjwa uloniacha nao, ule ugonjwa uloniacha nao, bado sijapona, hata mapenzi uloniacha nayo, hospitali za dunia nzima nimezunguka kote, mana ngoma sina. Hii nyimbo ya mshumaa, dedication kwa jasiri mwongoza njia Ruge Mutahaba. Tunyoshe mikono moja juu kwa Ruge Mutahaba. Tanzania, Dar es Salaam. Put your hands up. Ruge amefanya watu wengi wana furaha. Put your hands up. Go to put your hands up. Put your lighters up. Washa taa, washa taa. Thank you. Yep. Ever. Nakula nakata. Be careful sister. Na kama unataka, they call me Kiba. Sisikii. Yeah. Yeah, baba. Yeah. Nina majina mapya kila moja amenipa, wananitaki pusa. Mina majina mapya